No, nadhani ni dunia inazidi tu kutanuka na Watanzania wanazidi kupata upeo kama hivyo unavyoona, labda tukienda nchi za wenzetu ambavyo kama wamefanya kina Jux wameenda Nigeria, wameona watu ambavyo wanavaa, so na sisi tunajikongoja ili mradi kufika huko, lakini sidhani kama ni tatizo hilo.
Involving bilateral, multilateral trade is a good thing of joy for me to see the union being sealed into country.
Sure. Okay.
And this is the beginning of a good
By
Shoe
thing for both
Sure.
design.
countries.
Oh. Okay. By the way, how were you feeling after being in
Bosi, kama kiasi gani hivi?
Na bei 600,000.
Tanzania, and what are you expecting inside there?
Anataka hataki. Unataka kuwatisha dogo zako.
Ila ni bei ndogo.
Well, because I'm
Oh, okay.
Yeah, affordable.
well traveled, so and I deal with a lot of people, so I wasn't expecting anything
Okay, sasa nataka nifahamu sasa JP 2025 upande wako sasa wewe unaizungumza
Siwezi kuizungumzia chochote, ndo naingia, labda nikitoka ndo nitaleta.
less being an African. But coming to Tanzania, I felt extra special because we were treated very nicely, very warmly, and it's a stepping stone to see that I believe my daughter is in a good place.
Na pia nchi mpaka sasa hivi wewe na mume wako sasa mna miaka karibia mitatu mitano hivi mitano kwenye ndoa yenu, labda nyinyi ni kati ya wasanii ambao mmeshadumu
That's for sure.
The feeling is
sasa hivi na mnajua mabaya na
Yeah, sure.
awesome.
mazuri kwenye ndoa yenu, na Jux na Priscilla ndo wanafunga ndoa mwaka huu.
So it's a peace for us to know that feeling this way is making us to be sure that
Kwenu nyinyi ni advice gani ambayo
Okay.
she's in the right place.
Okay. By the way, what you like most from your son-in-law Jux?
Sasa tutawapa advice gani na sisi hatuko kwenye ndoa?
Oh, I love his smiles, his
Okay.
Wao nadhani watatupa sisi advice tukishakuwa na ndoa au
humility, he's charming, he's warm, he's embracing, and that is what the world needs.
Okay.
Kusa, nataka nipate take yako sasa.
And what do you think? You think your daughter is happy being in Jux?
Unajua baada ya Jux kuoa, wasanii wengi sana sasa hivi walikuwa mkipusha sana kwenye couple zenu.
Because in Tanzania here, people, they so good in love, so good to make
Kwa upande wako wewe sasa, jambo kama tutegemea lini sasa?
Ai bwana, inshallah, kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu, itakapokuwa sawa tu kama alivyotangaza Jux.
sure that somebody is be happy. And I'm sure that Priscilla, this is going to be her happy marriage.
Kwa hiyo siwezi kusema ni kesho kutwa ni lini unaweza ukafanya afu Mungu akapanga kwake.
Priscilla is a very happy person. You can see it glowing through her.
Kwa hiyo siku ikifika na kikiwa tayari, basi taarifa mtaipata.
The smiles, the beauty, the laughter.
Okay.
And when you are in love, it comes from the heart.
Na pia tumeona the way Jux na Priscilla fanya ndoa zao, tumeona ilianzia Ikaenda Nigeria, ikafanyika, lakini maybe labda nyinyi kwenye ndoa yenu itafanyika labda itakuja kufanyika
And you can see the two of them, they're very much in love. I wish them the best, and I wish they grow in love. And from all what I can see, it's been joy radiating from both eyes.
Okay.
Dar es Salaam, na pia itaenda Tanga kwa kina
And I believe it's going to be sealed forever.
Okay.
Kusa.
More beautiful things, more smiles, more joy, more embracement, and
Sasa hiyo ni mipango, unajua shughuli ni mipango. Ikinoga zaidi tutafika
more wealth.
Okay. Many people need to see what kind of gift that maybe Jux is going to get inside there today.
Bumbuli, tutafika huko, Kikutani, tutafika wapi, yani tutaangalia vitakavyopangwa, lakini yote ni heri.
That's a surprise.
Okay.
It's whatever you keep sealed, that's the best.
Okay.
It's a big surprise.
Okay.
So keep watching.
Nice to meet you, mom.
Nice meeting you. Thank you
Thank you, go and
Sasa
very much. And thanks for the
enjoy.
leo tuko kwa ajili ya JP 2025.
warm love to us. We Nigerians, we're very happy.
Then next time tutaelezea kuhusu Zanzibar.
Thank you, mother.
Anti, moja ya vitu ambavyo sasa hivi watu wanasifia sana kwenye industry ya fashion Tanzania ni pamoja na kuvaa. Wasanii wa Tanzania sasa hivi mnavaa sana. Pengine nataka nifahamu hasa ni nini ambacho sasa hivi kimeongezeka katika culture kuvaa kwa maana wa Tanzania na before kikuwepo.
No, nadhani ni dunia inazidi tu kutanuka na Watanzania wanazidi kupata upeo kama hivyo unavyoona, labda tukienda nchi za wenzetu ambavyo kama wamefanya kina Jux wameenda Nigeria, wameona watu ambavyo wanavaa, so na sisi tunajikongoja ili mradi kufika huko, lakini sidhani kama ni tatizo hilo. Yeah.
Na pengine hasa kuna ile ambayo watu wamekizungumza sana, Watanzania wengi linapokuja swala la kuvaa wanavaa kama adhifu labda wa Nigeria kwenye mavazi hasa sana. Tuna nini hasa, tatizo linakuwepo wapi hasa? Hatuna ile identity, imekuwa ikizungumza sana hivi.
Labda ile anisaidie mwenzangu.
Mimi sijajua Nigeria wao wanavaaje, lakini vazi kama suti wanavaa watu wote.
Watu wote.
I think wa Tanzania walivyoenda Nigeria wamefanya vile kwa sababu sisi tunawapenda pia Nigeria. Tumeoa Nigeria. Kwa hiyo wamevaa Nigeria kwa ajili ya kuonyesha kwamba na sisi wa Tanzania tumekuja na tuko pamoja na nyinyi. I think ilikuwa ni hivyo tu, lakini Watanzania wanajua kuvaa, wa Nigeria wanajua kuvaa.
Anti, mpango sasa hivi wa kuongeza tena mtoto wa nne upo ama sasa hivi upo eh? Oh, mpango ni kama afika ngapi hivi?
Okay.
Watakao sana.
Eti saba.
Saba.
Ndio kwanza watatu.
Asanteni.
Poa sana.
Naona mjumbe umekaa mahala pake.
Yeah.
Si ndio? Katiba inakuwaje?
Makao.
Kwa mkubwa?
Yeah.
Kaka kawaida.
Unyama.
Hii style yako imekuwa tofauti sana. Watu wametegemea official za masuti sana, yako imekuwa kidogo na pesa na nini.
Yeah. Yeah.
Style gani hii kaka?
Ndio mambo ya fashion, mambo ya Met Gala. Hii leo tunasema ni Met Gala. Kwa hiyo hatujaribu kujidesign kwenda kitofauti, lakini mimi ndio michezo yangu hii. Kama unakuwa unanifuatilia, hii ndio michezo yangu.
Sasa hii, Sawa sawa.
Yeah.
Okay, tuambieni amefarijika kwa namna gani mwenendo Jux leo anafanya reception yake. Nigeria wamefanya mabalaa sana of course. Leo ni zamu yetu kuonesha Tanzania vile ambavyo na sisi tunaweza kutetemesha mji vile vile. Mnafarijika kwa namna gani?
Tunafarijika sana kwa sababu unaweza ukaona sasa hivi vitu vinachukuliwa serious sana. Siku hizi game ya fashion Bongo imekuwa kubwa sana, inakuwa kwa kasi sana.
Watu wakialikwa sehemu siku hizi wanapendeza sana, unaweza kaona watu wanatumia pesa nyingi sana kuwekeza kwenye kuvaa na nini. Hivi vitu vyote vinachochewa na vitu kama hivi vinavyofanyika. Umeona wenzetu wa Nigeria kule tuliona wamependeza na nini, na sisi tumeona kwamba tumewakaribisha na sisi, umeona nimeingia kwenye Instagram mpaka dakika nimeona watu wameua kinoma, kwa hiyo it's a good thing.
Sawa sawa.
Yeah.
Country Boy, tuambie kwa upande wako pia, Jux anafanya reception leo, ukiwa kama mwana pia mshikaji wake amefanya kazi na nini, unafarijika pia kwa namna gani?
Tunafurahia, tunampongeza mwanetu, ameamua kuunganisha mataifa, ni jambo zuri pia. Nadhani ndoa yake na blessing kubwa, unaweza kuona anafanya pia vizuri hadi na Nigeria. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kumuonyesha na kumheshimisha, au sio bwana? Ndio maana tumekuja, tumependeza, tumehakikisha tunapendeza, tuna look tofauti. Mengine tumwachie na familia yake, au vipi bwana?
Sawa sawa.
Tumuombee heri tu, au vipi?
Ndio.
Yeah man, that's what it is.
Wa Nigeria kule walionyesha sana utunzaji mwingi, wamepoa sana, lakini walivyoingia ndani kidogo madola zikawa kutosha, manager na nini.
Yeah.
Lunya Country Boy anaondoka na nini Jux leo?
Ma shillings tu yani.
Mati shillings. Alafu unajua pia usipagawe.
Yeah, T shillings za pesa.
Unaweza ukashangaa zile za Nigeria wakati wanatuma zenyewe hamzijui. Kumbe pale kuna jelo jelo buku buku. Yaani sisi tuko humo humo.
Okay.
Yeah.
Si ndio? Chochote kwa mashabiki wenu kwenye harusi hii.
Nafikiri sio kwa mashabiki, ni kwa familia ya Jux tunawapongeza sana ya kwa kuandaa kitu kama hichi, na Jux tunamtakia kila la heri kwenye ndoa yake.
Yes sir.
Asanteni sana.
Believe it.
Yeah.
Believe it. Believe it.
Looking beautiful.
Thank you.
Okay, leo ni siku kubwa kabisa kwa Watanzania na pia kwa macelebrity wote hapa Tanzania, ni harusi ya Priscilla na Jux.
Take one mic.
Kwako wewe ni kati ya macelebrity ambao pia ni kubwa sana Tanzania, una advice ipi ambayo pia unaweza kuambia bwana harusi kati ya Jux na Priscilla siku ya leo?
Nawapongeza sana, ni jambo la heri. Hongera zao. Tuko hapa kuwasherekea.
Ukaribu wako upo vipi na Jux, maybe labda wasiojua?
Mi Fatma mwanangu sana.
Fatma.
Kwa hiyo nimekuja kumsupport.
Labda ushawahi labda kuinspire harusi kama ya Jux na Priscilla, maybe siku na wewe uje uolewe maybe labda na mwanaume kutoka nje ya nchi.
Nishasemaga mimi ndoa sio kitu changu, kwa hiyo ikitokea ni sawa, ni baraka. Lakini ndoa mimi sio kitu changu.
Kwa hiyo uko single.
Tuzungumzie issue yako ya kumposti yule rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore na kumuita majina mazuri mazuri.
Of course ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo alinivutia na ndio maana nikampost. Mimi waga sipostigi mtu. Unajua hata familia yangu waga sipost. Hamna mtu anajua dada yangu, mama yangu. Kwa hiyo nikimposti mtu amenivutia sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye he's attractive.
Nini tutegemee?
Yajayo yanafurahisha, mkae msubiri.
Tuseme rais
Hata ushawahi kumDM labda?
Of course tunaongea.
Sure.
Mnawasiliana kabisa. Jamaa yuko serious yule.
Of course siwezi kumposti mtu ambaye sina mawasiliano naye, obviously.
Tuseme Rais Traore, tuseme ni kati ya wanaume ambao pia wanakuvutia, aina ya wanaume ambao pia wanakuvutia maybe.
Of course, yes.
Bongo hapo
Ni kitu gani ambacho labda amekuvutia zaidi? Ni kitu gani ambacho labda ukimwangalia amekuvutia zaidi?
na Traore kama
Mimi navutiwa zaidi na akili ya mtu.
Yes.
Kwa hiyo ni mtu ana akili sana, kwa hiyo he's attractive kwangu mimi.
Body language maybe.
Hapana, hamna body language, ni mambo makubwa anayofanya.
No, okay.
Kwa hiyo hujaona wanaume wa Bongo ambao wako kama Traore?
Kama nimechelewa.
Sawa, swala la mwisho, swala la mwisho.
Nimechelewa sana shughulini.
Una ndoto za kuwa mke wa rais siku moja?
Sio nina ndoto. Mkae mkisubiri.
Na pia ni lini mtakutana na Traore face to face?
Mtaona. Naomba nipite, nimechelewa sana.
Okay, but thank you.
Shukrani sana.
Okay.